Imagine Chama yupo mjini anatua Simba. Swali la kwanza litakalokujia kichwani mwako ni jinsi gani Simba itabadilika na kuwa tamu zaidi. Acha nikujibu chapu. Kwa sasa Simba inatumia mifumo miwili hadi mitatu. Mfumo wa kwanza ni 4231. Hapa kushoto kuna Sakho na kulia kuna Kibu Dennis. Katikati kuna Larry Bwalya Kamuchacha. Wote tunajua Chama anaweza kucheza nafasi hizi mbili, katikati na pembeni. Cha kwanza, ujio wake utampunguza mmoja kati ya Kibu Dennis au Bwalya. Sakho katika mechi nyingi hujikuta akishuka hadi chini kupokea mipira. Kote huko amekuwa akigusa mpira mara moja na kuachia, yani one touch. Lakini akiwa katika zoni hii akiupata mpira ni kuongeza kasi na kutaka kulifikia box la mpinzani. Ujio wa Chama utamfanya Sakho asiwe anashuka chini mara kwa mara. Badala yake atabaki juu muda mwingi na hata kupunguza umbali kati yake na box la mpinzani. Chama ndiye mtaalamu zaidi kwa kuiunganisha timu kuanzia chini ya uwanja. Hivyo badala ya Sakho kushuka, Chama atashuka kisha kumpelekea mipira Sakho tayari kwa safari kuelekea golini. Ujio wa Chama ndio ubora wa Sakho. Sakho atakuwa mara tatu ya Sakho tunayemuona sasa, kwa sababu atakuwa amepunguziwa majukumu. Lakini pia kasi ya timu itaongezeka, hasa timu inapokuwa na mpira katika eneo hili. Wote tunajua kuwa Chama yuko slow akiwa eneo la chini mwa uwanja, lakini pia akigundua kuwa hakuna nafasi ya kushambulia kwa kushtukiza. Ukitaka kujua Chama ana kasi au la, mtazame pindi unapotokea mwanya wa kushambulia kwa kushtukiza. Hapo ndipo kasi yake huongezeka na uwezo wa kupiga vyenga, pasi mpenyezo ndizo zilikuwa nyenzo zake. Simba ile chini ya Chama ilikuwa hatari zaidi katika mashambulizi ya kushtukiza. Vivyo hivyo, Simba hii ikiwa na Chama itakuwa mara tatu ya Simba ile, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba kwa sasa silaha yao kubwa ni kasi, akiwemo Kibu Dennis kulia na Sakho upande wa kushoto. Mfumo wa pili ni mfumo wa 4222. Hapa mara nyingi huanza na viungo kama Bwalya kulia na kushoto Pape Ousmane Sakho, huku juu Kibu Dennis na Mugalu au Kagere walianza. Hata hivyo, kutokana na Kibu kupendelea kushuka chini kulimfanya aungane na viungo wa kati na kuunda mfumo wa 4231 ambapo yeye alitakiwa kuyatawala maeneo yote ya kulia mwa uwanja kama winga, lakini pia alitakiwa kufika kwenye box la mpinzani na kuungana na mshambuliaji wa mwisho mpira unapokuwa pembeni juu kushoto. Kasi yake ilimfanya amudu kutimiza majukumu hayo kwa wakati na kwa ubora zaidi. Katika mfumo kama huu, Chama akija bado mmoja kati ya Bwalya au Kibu kusubiri benchi ili mwamba Lusaka afanye yake. Mbali na mifumo hii miwili, kocha anaweza kuamua kuanza na kiungo mmoja wa ulinzi, kisha Chama na Sakho watatakiwa kushuka chini kuipokea mipira na kuisaidia timu wakati wa build up na kupeleka mpira kutoka zoni ya chini kwenda zoni ya kati na ya mwisho. Katika mfumo huu wa 4141 ndipo tunaweza kumuona Bwalya, Chama, Kibu na Sakho wakianza pamoja. Mfumo huu huenda ukawa ndio mfumo utakaozisumbua timu nyingi hasa wakati wa kujilinda, kwani wote tunajua kuwa Sakho na Kibu wana kasi, Chama na Bwalya ni master passers na wanajua kupossess, huku Bwalya na Kibu ni wazee wa mashuti mwana ukome nje ya box la mpinzani. Hivyo kupitia wachezaji hawa wanne katika eneo hili tunaona Simba ina silaha takriban zote. Kiujumla, wanne hawa wana staili mchanganyiko za kiuchezaji zinazoleta ladha mseto, ambapo itakuwa ni ngumu sana kwa timu pinzani kuandaa game plan ya kuwazuia wanne hawa. Tahadhari tu ni kwamba Pablo ni aina ya kocha asiyetabirika wala kuagizika. Mara zote amekuwa ni mtu wa kuhakiki kila kitu, hataki kuaminishwa na mtu, misingi ya kuamini anataka kuijenga mwenyewe. Pablo hamjui Chama, kwa sasa anamjua Sakho na Kibu. Hivyo kuna wakati pia Chama atachezea benchi kumpisha Kibu na Bwalya hadi pale atakapoeleweka, ndipo haya yote niliyokueleza yaanze kutokea. Lakini swali la msingi ambalo natamani kulijibu leo ni je, kweli Chama atatua Simba? Hapa nitakwambia siri iliyojificha ambapo ukijua leo utakuwa umeshaelewa somo linalowasumbua wengi kwa miaka nenda rudi. Na kusihi ubaki nami hadi mwisho, usiache kusikiliza hata kwa sekunde moja. Trust me, utajifunza kitu. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kila mmoja ananong'ona minong'ono mingi hadi inazaa kelele. Kila unakoingia Chama, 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 Chama.
Baada ya kumalizika msimu wa 2020-21, Simba ilimuuza Chama kwa RS Berkane ya Morocco. Chama akasaini mkataba wa miaka 3 huku hadi sasa hata nusu msimu hajamaliza. Kwa nini minong'ono ni mingi wakati Chama ana mkataba mrefu? Jibu ni moja tu.
Chama hapati namba kule Berkane.
Chama baada ya kujiunga na Berkane alipata majeruhi yaliyomweka nje kwa muda mrefu. Amerudi hivi karibuni na mechi yake ya kwanza kucheza kutoka majeruhi akawa man of the match. Kukosa kwake namba kwa muda huo mfupi, shinikizo la mashabiki wa Simba lilikuwa kubwa kumtaka arudi, bila kujua kwa nini Chama aliondoka. Nani anaweza kuniambia kwa nini Chama aliamua kuondoka?
Acha nikupe hii siri, itakusaidia.
Simba na Yanga zote zinapigana kwa kitu kimoja.
Mass support.
Viongozi wao wanataka waonekane wanafanya kazi nzuri ili tu wawin mass support. Walichokifanya ni kuhakikisha harufu ya Chama inaendelea kuwepo na kuwafanya mashabiki waamini viongozi wao na waone wanafanya kazi kubwa. Hivi hukusikia kuwa msemaji mmoja hivi alisafiri hadi Morocco kufuata saini ya Chama? Mpenyo huu huwafanya mashabiki wengi kuzitembelea tovuti za klabu mara kwa mara, lakini pia mashabiki wengi husubiri breaking news katika kurasa rasmi za mitandao za kijamii bila kujua hiki.
Njia gani wanatumia kufanikisha hili?
Kwanza ni kupitia vyombo vya habari. Waliosomea uandishi wa habari wanajua kuna kitu kinaitwa agenda setting, ambapo klabu hizi huvitumia baadhi ya vyombo vya habari kuandaa ajenda fulani na kuisukuma kuhakikisha watu wanaiamini. The same same, mashabiki wa Simba wanaishi kwa matumaini sana. Kila siku wanaamini kesho Chama atatambulishwa. Ikifika kesho wanaamini tena kesho. Kesho, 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 bila kujua kesho haipo. I know kuna mtu ana vijana wake wanatumiwa vizuri tu kuseti ajenda kama hizi na kuwaaminisha mashabiki. Lakini pia kwao ni sehemu ya kuongeza idadi ya wafuasi, yani followers. Leo nataka nikupe password. Huu utakuwa ni mwarobaini, hutosumbuka tena na mateso haya. Kuna kitu kinaitwa Kwenye mpira ni sawa kabisa na neno game intelligence.
media literacy.
Hata hivyo unaweza kusema media intelligence, bado ukaleta maana yenye dhana sawa kiufundi. Media literacy ni kujua kiundani vyombo vya habari vinafanyaje kazi. Kujua huko huanzia na kukijua kwanza chombo chenyewe cha habari, kisha kuijua habari inayotolewa na chombo hicho. Hapa huhusisha kuijua habari ya kweli na ya uongo, kujua lengo la habari ikiwemo kusukuma lengo au wazo fulani kwa watu na madhumuni mengine, ambapo wamiliki wa vyombo vya habari hutumia njia hiyo kuseti ajenda zao. Media literacy husaidia mtu kufikiri vizuri na kujua habari husika kama ina sensi au la. Shida anayoipata mtu asiye na media literacy, kila habari kwake ni habari. Automatiki huyu atakuwa anayumbishwa kwa kuaminishwa kila kitu. Media literacy humfanya mtu kutumia vyombo vya habari na habari kwa manufaa zaidi kutokana na uwezo wake wa kuchuja vitu. Upi ni ukweli na upi ni uongo? Kipi kinawezekana na kipi hakiwezekani? Haya yote ni baadhi ya maswali ambayo mtu mwenye media literacy anaweza kujiuliza na akajipatia majibu. Media literacy humsaidia mtu kujua lengo la habari na mtazamo wa kwanza wa mwandishi. Mashabiki wengi wa mpira hawana hii kitu. Kila wanachokiona wanakiamini, kile ambacho hawakiamini utasikia bila kujua kuna habari za uongo zinatolewa na watu tunaowajua.
fake account,
Acha turudi kidogo kwa ishu ya Chama.
Jiulize swali hili.
Kwani klabu ilimuuza Chama au Chama aliondoka kama mchezaji huru?
Klabu ilimuuza.
Wakati klabu inamuuza, klabu ndio ilimchoka Chama au Chama ndio alichoka klabu?
Ndiyo au hapana?
Majibu yote katika swali hili yanaleta aibu kwa upande mmoja. Inaweza kuwa kwa klabu au kwa mchezaji. Kwa hiyo tutarajie kuona klabu ikijikosoa yenyewe kwamba yale maamuzi yake ya kumuuza Chama yalikuwa ya kukurupuka, au tumshangae Chama kwa kukurupuka kutaka kuondoka Simba.
Hii ni aibu.
Acha tuendelee kujiuliza, kule aliko Chama, klabu haimtaki au yeye ndiye haitaki klabu? Mkataba wake ni wa miaka 3, ameitumikia RS Berkane kwa nusu msimu. Ni nani wa kuvunja mkataba huo?
Okay, sawa.
Kwani Pablo anamjua Chama? Kwani Pablo anamtaka Chama? Kwani hakuna mwingine zaidi ya Chama hadi klabu ishughulike na kuvunja mkataba wake? Niambie, ni lini Simba ilivunja mkataba wa mchezaji mrefu kama huu ili tu impate? Je, Simba imefikia level hizo?
Ndiyo.
Okay, sawa. Walisema tarehe 14 atatangazwa, acha tusubiri. Lakini kama shabiki, cha kwanza unachotakiwa ni kujua mpira wenyewe, lakini pia lazima ujue namna ya kuchakata habari au taarifa zihusuzo mpira. Wangapi tunaamini Chama atatangazwa Januari 14? Wangapi tuna mashaka na hilo? Usiogope, ongea ukweli wako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.